JAKAYA ndo ametuelekeza kwako.
Unajua JAKAYA nilimuuliza, una kifua? Sema ndiyo ninacho kifua. Lakini hii ndio sababu ya mimi kumuuliza JAKAYA kwamba ana kifua. Sikutaka kuhusishwa tena na JAKAYA baada ya pale, lakini inavyoonekana ana kifua. Sasa mimi nawasaidia nini? Mimi JAKAYA mwenyewe nimemuona mara moja tu kwenye maisha yangu, hakutaka kunisikiliza, na mimi sitofanya kama JAKAYA. Mimi nitawasikiliza kwa sababu zangu mimi binafsi ambazo nyinyi haziwahusu. Sawa? Mna uwezo pia wa kuwafukuza. Nikamwambia mtoke kwangu kama nilivyowakaribisha. Nimewakaribisha kwa amani kabisa. Lakini hayo mambo mnayoleta kuhusu JAKAYA, mimi ndio mambo ambayo siyataki. Kama tunaendelea na story nyingine, tuongee story nyingine. Story ya JAKAYA yote mtakayoileta kwangu isinihusishe mimi na JAKAYA. Sitaki kuhusika kwenye mambo ya JAKAYA. Tumeelewana sijui?
Kiufupi yote nimeelewa. Lakini JAKAYA, kumbuka kwamba ni mtu ambaye ni maskini, anahitaji msaada kutoka kwako.
Lakini nini? Sina msaada kaka.
Kumbuka yule ni maskini, yuko kule jela anakaa. Yule atanyongwa bila hatia.
Kaka, wewe ni Mswahili? Hujaelewa JAKAYA au sina msaada?
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. JAKAYA mpaka kutuelekeza hapa tayari ilishamfika. Hata sisi unaotuona tupo hapa tunampambania JAKAYA. Na wewe ni jasiri mpaka umemweleza kila kitu. Unashindwaje kutuambia sisi ili tuweze kumsaidia JAKAYA?
Nyinyi siwajui.
Na tunaahidi kwamba tuweze kukutaja. Na ndio maana nimeweza kuja na mwanasheria. Huyo alikuwepo hapa ni mwanasheria. Ana uwezo wa kukulinda wewe kwa kila kitu kama anavyonilinda mimi.
Subiri kwanza. JAKAYA aliniahidi ahadi kama unaoniahidi wewe. Tena yeye akaniahidi kwamba na kifua anacho, ana uwezo wa kujipambania. Yako wapi? Nyinyi mko hapa. Na nyinyi mnaniahidi ahadi ile ile, tutakupambania, hatutasema chochote.
Tusaidie kwa hili. Naamini msaada wako ndio unaweza ukamsaidia JAKAYA kutoka pale alipo. Na wewe hutopatwa na chochote. Na wala katika ushahidi wako sio kwamba tunaenda kusimamisha kizimbani, hapana. Na wala hatuwezi kukutaja. Tunakusanya ushahidi yote ili JAKAYA asikutwe na hatia.
Sawa, nimekusikiliza vizuri, japo umejitahidi sana kueleza swala lako, na natamani kukusaidia, lakini nimeshakwambia mimi sina nini, sina msaada kwa JAKAYA. Lakini nitawapa story moja. Kwenye hii story nyinyi mtakaa wenyewe, nyinyi wenyewe mtachanganua nini kitawasaidia, nini hakitawasaidia. Sawa. Baada ya hapo mimi sitaki tena kuhusishwa na mambo ya nani, ya JAKAYA. Sasa nitakwambia kitu hichi. Kulikuwa kuna watu watatu kwenye historia yangu. Wa kwanza ni JAKAYA, wa pili ni Godwin na rafiki yake Godwin ambaye JAKAYA nilimtajia jina. Hawa watu watatu maisha yao yalikutana kwa namna ambayo ni ya kawaida ya maisha kila siku, lakini JAKAYA alijitahidi sana kumsisitiza Godwin kwa maisha aliyokuwa anaishi. Godwin pamoja na rafiki yake walifanya kujipatia kipato kwa njia zisizo za halali, utakuwa umenielewa, kutoka kwenye madawa ya kulevya mpaka kwenye human trafficking. Unajua human trafficking ndugu yangu? Sasa ngoja nikuelekeze. Walisafirisha wanawake, tena wengine walioko chini ya umri, wapeleka kwenye madaguro kwa nchi za watu. Hili swala ni zito, ndio maana nilimuuliza JAKAYA kwamba ana kifua, kwa sababu nimesema tena sitaki kuhusishwa na JAKAYA, lakini stori yangu inaendelea. Hawa jamaa walianza mapema na JAKAYA aliongea sana na Godwin kipindi cha mwanzo, aliongea naye sana, akamwelekeza, bwana, hii sio njia pekee yake ya kujipatia kipato. Kuna watu wanatafuta hela yao kwa jasho na damu kwa njia za halali, na wewe pia unaweza. Lakini Godwin kwa kupenda fedha na mali za haraka haraka Akaona upande wa pili ulimfaa zaidi. Ni upande gani? Ni upande wa rafiki yake mwingine, ambaye huyo rafiki yake ndio alisababisha kifo cha Godwin.
Ehe, nipe mzigo bana. Kuna nini humo?
Humo kuna kokeni uzito wa 100 na marijuana kama kilo 2.
Safi. Sawa, sasa. Sawa, sasa wacha nikupe zawadi yako mwana. Sasa chukua huu mzigo, nenda kauweke kwenye gari yangu unayobebea mafuta, mpelekee Zungu. Zungu ndo anajua pa kupeleka. Sawa? Na hiyo ndio itakuwa zawadi ya JAKAYA.
Nitafanya kama ulivyoagiza mkuu.
Haraka sana. Hakikisha unamsachi asije akaondoka na vitu vyetu.
Sawa sawa bosi.
Haraka.
Godwin aliuawa na rafiki yake, akawekwa kwenye buti la gari, ambalo hilo buti la gari ndio alikuja kubambikiwa nani? Ndugu yenu JAKAYA. Kwa hiyo JAKAYA anakamatwa, hakuwa hujui kwamba kuna nini kwenye gari. Kuna marehemu, kuna mwili wa mtu Godwin, kuwa specific. Kwa hiyo JAKAYA nilimwambia hivi, sio nyinyi, JAKAYA nilimwambia hivi, amebambikiziwa kesi sio ya kwake. Kwa nini? Hii ndio nawaambia nyinyi, kwa sababu moja kubwa, JAKAYA aliongea sana kutoa ushauri kwa Godwin na akajua vitu vingi kwenye biashara za kina Godwin na marafiki zake, kitu ambacho Godwin mwenyewe ana mabosi zake ambao wapo nyuma yake,
Vipi mkuu?
Mbona umechelewa?
Samahani bosi.
Nimekwisha kwambia kama tukikubaliana mambo kuyafanya kwa muda, tuzingatie muda. Unaelewa?
Ndio.
Usirudie tena.
Sawa.
Ehe. Vipi? Imekuwaje watu wasiotakiwa kujua mpango wetu wameanza kujua?
Mkuu, Mwalimu JAKAYA amekuwa mnoko sana siku hizi. Mambo yote tunayofanya Mwalimu JAKAYA anajua kila kitu.
Amejuaje? Sasa sikiliza vizuri. Hatutakiwi kumruhusu mwalimu kuingilia mizizi ya mpango wetu. Lazima tuhakikishe tunampatia kimya cha muda mrefu, au vinginevyo afungwe jela maisha. Umenielewa?
Ndio.
na hao ndio walifanya mpango mzima, wakataka JAKAYA aende ndani ambako yuko sasa hivi ili asije akaongea tena, pengine hata kuuawa asipokuwa makini. Hilo mimi ndio naweza kuwasaidia hiyo story kwa ufupi.
Oh, JAKAYA na Muchoma, kimya kinamliza. Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana.
Najua zimebakia siku chache sana za kuingia mahakamani.
Ni kweli.
Sasa nina hii flash alinikabidhi JAKAYA. Imepita siku nyingi sana na nilisahau kabisa kama nina flash. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia. Na ameniambia kwamba ina siri nyingi sana.
Sawa,
Lakini JAKAYA flash ameipata wapi?
Aha. JAKAYA hiyo flash ameipata kwa msamaria mwema, lakini kipindi kile ambacho anajificha ficha ili maskari wasimkamate pamoja na wabaya ambao walikuwa wanamtafuta. Kwa hiyo alipata msamaria mwema, ndiye ambaye amempa hii flash. Na huyo msamaria mwema alipata majanga ya kuuliwa mumewe. Inasemekana ya kwamba mumewe alikuwa anafanya kazi kwa Chilunda, na huyo Chilunda ndio ambaye amemzika mumewe mzima mzima baada ya kutaka kutoa siri.
Sawa, nimekuelewa. Lakini huyo dada mume wake alikufa kwa sababu ya flash.
Hapana, kwa mujibu wa JAKAYA inasemekana ya kwamba alizikwa mzima mzima kwa sababu ya kutaka kutoa siri. Kwa hiyo nina imani hiyo fresh itakusaidia sana.
Sawa, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi.
Basi mimi nikuache.
Acha niangalie nione nini kitatokea.
Osi hanze.
Safi haya nzuri.
Tiweje. Osi haya.
Safi bana, nikamwambia hakuna.
Wala hemna sumbue. Basi hemna mbui, endelea na dema zako. Haya.
Ah.
Flash iko wapi? Nauliza flash iko wapi?
Mimi sifahamu. Nishakwambia mimi sijui chochote. Niache niondoke zangu.
Nakuuliza kwa mara nyingine tena. Flash iko wapi?
Mimi sifahamu. Nielewe, niache niondoke.
Mpaka nakutoa kule kuleta hapa. Naamini kwamba unajua kuhusu flash.
Kuwa na amani. Uko sehemu salama, uko na watu salama. Hawajakufanyia chochote kibaya, hawajakupiga. Pole sana, pole sana.
Mfungueni, katupe maelezo zaidi.